And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
Ladies and gentlemen, join your hands together and show some love for my brother. Ah, nimsahau. MC Elly! Wow. Wow. Kama anakuja kuongea jambo la maana vile. Tai juu.
Juu hili jina tu lina ring bells, kimziki nipo juu, vina bring sales. Mi ndo mchizi wangu, we ndo mchizi wangu.
Chizi mwenyewe.
Natamani Steve 2K angekuwepo, yeye ndo mchizi wangu kama pingu na deso.
Huyu ndo Koi. Hao ni marafiki zake. Huyu wa mwisho huyu unaona huyu huyu. Ukafanana na rafiki yangu mmoja hivi. Huyo jamaa tulisoma naye. Yeye tulikuwa tunashindana kusoma tu na sio kitu kingine. Na wawili baina yetu hakuna aliyekuwa na interest ya kutaka kujua yaani tunapata marks ngapi. Sisi tunashindana kusoma tu basi. Alafu tulikuwa tunakaa room jirani hivi. Yaani room yangu hii hapa ya kwake hii. Sasa utamwona tu unaona time wako na jamaa ashaanza kusoma, naona amka anasoma. Kila muda ukitaka da cheki jamaa ameamka. Jamaa alikuwa ananitesa kinoma. Yaani ukiamka taa jamaa imewaka na mimi nawasha naanza kusoma. Kuna muda nikaanza kusema mashindano ya nini? Kuna muda nikiamka nikicheki taa na mimi nawasha taa afu nalala. Namwachia taa tu. Umeona? Anakuwa anashinda mpaka asubuhi na izima nani. Unajua rafiki yangu mwingine ni mama yangu. Yaani mimi napenda mama yangu. Mjanja mjanja alinilea katika namna ujanja ujanja, maisha yalikuwa magumu. Hakuna siku alikuwa amekuja hapa na ameandaa chai, sasa sukari ilikuwa kidogo. Basi katuongea ongea pale katupa. Kupa. Kaambia mama, mbona sukari haijakuwa vizuri kwenye chai? Ya mwanangu, chai sio sukari, chai ni rangi. Kaambia maza. Yaani ujanja ujanja mwingi kama rafiki yangu mmoja hivi, rafiki yangu mmoja hivi ni dalali. Basi huyo yeye anataka kila kitu umcheki, yani usipomcheki urafiki unayumba. Basi nikamwambia wewe mwanangu nichekie nyumba, nataka kupanga nyumba. Basi kanichekie nyumba moja hivi. Ilikuwa yani nyumba ilikuwa fresh, shida ilikuwa wapangaji wengi, afu na choo. Yaani wapangaji tulikuwa wengi mpaka yani zile hela za kodi baba mwenye nyumba anaziita fedha za umma. Umeona? Na issue ilikuwa kwenye kile choo, yani choo kilikuwa mlango wa kubeba. Yaani ukiwa unaenda chooni tofauti na maji pia unabeba na mlango. Unaenda nao. Umeona? Sasa tumeishi hivyo, ule mlango ukaja ukaibiwa, ikawekwa pazia. Baba mwenye nyumba akaweka tu pazia. Sasa shida inakuja ukiingia kule, yaani ukiingia kule chooni tofauti na ile shughuli inayokuwa imekupeleka kule, lazima uwe unafanya shughuli nyingine ili kuutaarifu umma kwamba kule ndani kuna mtu. Umeona? Kwa mfano unaweza ukawa unaimba au unapiga mluzi. Yaani kuimba kwako ndio kukusitiri wewe. Umeona? Ukichoka kuimba kupiga mluzi umeumbuka. Kwa sababu nyumba ilikuwa ina wapangaji wengi. Sasa kuna siku kuna jamaa alikuwa ameingia mle ndani. Jamaa amekaa muda mrefu. Jamaa ameimba nyimbo hizo. Kaimba sasa na mimi nilikuwa nataka kuingia pale. Nimeingia, nimesikilizia, naona jamaa bado anaimba tu, na mimi nikabidi, yaani taarifa mnapeana kwa kuimba. Ikabidi na mimi nianze kuimba pale. Jirani, jirani yangu we, nimekukosea nini? Jamaa naye nikasikilizia kwa jamaa, amenielewa naye akabadilisha ile nyimbo aliyokuwa anaimba akaanza kuimba. Ningekusi uwe na moyo wa subira. Sema isa bwana hapa mimi naondoka. Nikamcheki yule jamaa. Wewe mwanangu wewe nihamishie nyumba bwana, mimi siwezi. Nitoe. Basi anambia haina noma mwanangu, nitakuchekia nyingine. Kanichekia nyingine, tumeenda tumeama. Hii tulihamia sasa alionipeleka hiyo. Kashisha yake niliona kwenye hichi kipindi cha mvua. Umeona? Yaani ile nyumba yani inavuja kwanza, yani maji inavuja yani kwanza mpaka ukiwa umelala inabidi uwe umelala na mwamvuli. Umeona? Sasa unamwambia mshikaji, mwanangu hii nyumba vipi bwana? Ikabidi mimi nihame bwana, naambia mimi naondoka. Sasa wale wapangaji na waaga pale wanasema, si hatukujua, yani tulijua na wewe ni kama yule mpangaji aliyepita. Nikamwambia kwani mpangaji aliyepita ilikuwaje? Anambia, yule mwenzio alikuwa akai humu, ila rasilimali zake ndio zilikuwa zinakaa humu. Ila rasilimali gani? Mwenzio alikuwa anafuga samaki. Nikasema ase hapana. Nikamcheki mshikaji. Wewe mwanangu mimi hebu kwa vipi nichekie, kuna kiwanja tuliongea. Mimi nina hela, hebu nichekie nikakilipie bwana. Mimi sasa hivi nataka kujenga nyumba yangu. Ambia haina noma. Nikamwambia nataka kukiona leo leo kwenye hichi kipindi cha mvua nikicheki. Maana kipo maeneo ya jangwa jangwani kwa pembeni pale. Haina noma mwanangu, twenzetu. Tukaenda. Yaani ile tumeenda kufika pale tukaacha kupatana bei ya kiwanja, tukaanza kupatana bei ya bwawa. Unaona? Kwa sababu tulikuta mzigo umejaa yani.
Umeona? Lakini mvua sio nani tu, sio Bongo, hata Ulaya huko. Unajua Ulaya na huku japokuwa kuna tofauti. Unajua tofauti ya Ulaya na huku Bongo, hata kwenye daladala tu. Unajua unaweza kama mnasafiri hivi, mnaenda labda usiku, nyakati za usiku. Ukiona mtembea afu bahati mbaya labda mtu akatokea mbele usiku ile. Sasa wale wazungu unajua tofauti, wanakuambia, "Oh driver, may you stop the car please? Stop the car, maybe she need help." Basi unaweza wazungu wasimama nini, wanaenda kucheck kweli mtu anahitaji huduma, wanamchukua, wana. Lakini Bongo sasa mwe mnasafiri usiku. Mara mtu akatokea pale mbele. Wale abiria wote si dereva gonga gonga dereva. Msikwepeshe dereva gonga. Umeona? Sasa yani hivyo. Tofauti nyingine yani inakuja hata mfano pale wazungu labda kule Ulaya anapokuwa labda kwenye daladala, labda mtu mzima akaa amechelewa siti, afu kijana amekaa. Umeona? Yaani yule anamuomba tu kwamba, excuse me, may you please give me unaweza kuniachia siti kwa Kiingereza sasa. Umeona? Basi ana nani? Anamwachia ni. Lakini huku Bongo sasa utajuaje ni kama mzee umekaa afu mzee amesimama anataka kukaa kwenye hiyo siti? Ukiona tu wazee wanaanza kuzungumza, wanakumbushiana miaka 1972, umeona? Namna walivyokuwa wanaishi na vijana wao, utasikia tu, zamani haikuwa hivyo bwana. Yaani zamani kijana amekaa, mtu mzima amesimama. Hiyo haikuwepo hivyo. Ukiona yani anakuwa hivyo, wewe simama waachie siti, epuka laana zinazoepukika. Umeona? Unajua mambo ya dada mimi naelewa sana kwa sababu nilikuwaga ni kuna anko wangu mimi ni dereva. Sasa kuna siku moja nikamwambia anko bwana, mimi naomba na mimi niwe konda. Niwe konda bwana, nipige mbili tatu nini si unajua. Ah, utaweza? Nikamwambia nitaweza bwana. Utaweza? Eh, poa. Siku hiyo tumeenda mimi niko mlangoni pale anaendesha. Mlangoni pale anaendesha. Sasa unajua hamna kitu gumu kama kutoa rushwa eh. Sasa tumeenda hivi traffic beta, weka pembeni, weka pembeni, weka pembeni. Basi afu ukiona dada nimesimamishwa na traffic, anaenda kusimama mbali tofauti na ile traffic alipo pale. Basi akaniambia, "Uncle, kampe buku mbili huyo." Ah, sasa uncle mimi naendaje kumpa? We kampe, kampe, atachukua kampe. Nikatoka. Wai chapu kabla hajafika kwenye gari atajua mengi huko. Basi nikashuka ile bahati mbaya nikaa nimechelewa, ile traffic akawa amefika anakagua zile taa za nyuma. Sasa kuna taa moja ikawa imevunjika. Umeona? Unaona? Mnaendesha gari taa imevunjika, mtasababisha ajali. Hii taa kwa nini imevunjika hii? Sasa kama mbona uncle ameniambia je nitoe buku mbili afu tunakuta utaratibu umebadilika. Unaona mnaendesha, sasa uncle ananicheki tu kwenye kioo na vyombora mbora. Taa imevunjika hii. Yaani uncle akaona huyo anazingua, akashuka chapu kaja. Ah, kaja pale pale akakuta na mahindi kwenye ile taa, kaja pale pale na ile 2000 kaja kwenye ile taa iliyovunjika. Afande, hii taa haijavunjika hii afande hii. Wewe tutarekebisha lakini afande kaichukua. Ah, sawa sawa. Sasa kumbe akaja rizika na ile hela. Mbona hii hamjavunja hii taa? Hii taa kwa nini hamjavunja hii? Umeona? Tukampiga sound pale, tukampiga sound akatuachia. Kupiga sound ndio ku approach kutongoza. Na mimi najua kutongoza ni mwanamke tu. Kutongoza mwanamke. Unajua kutongoza mwanamke zamani ilikuwa tofauti sana na siku hizi. Umeona? Yaani zamani ilikuwa yani unajua sasa hivi simu tuna mind ukikomaa tuna simu, namba ya simu, akikupa tu namba ya simu unajua hapa angalau na asilimia 30 hapa. Tayari ushaanza kupunguza. Lakini zamani simu hamna. Yaani unamfuata yule binti, hata zile pick up lines zilikuwa tofauti sana. Unaona unamfuata binti unamwambia, unajua mimi nina nguvu sana eh. Yaani mimi nina nguvu sana. Yaani mimi nina uwezo wa kulima mashamba makubwa. Eh? Na mimi nina uwezo wa kulima yani mampunga. Yaani hizo zilikuwa pointi za msingi sana. Umeona? Unamwambia, unamfuata, unamwambia, unajua mimi ni mtoto wa kwanza kwetu kuzaliwa. Yaani baba yangu ana wake sita na mimi ni mtoto wa kwanza na mama yangu ni mke mkubwa wa baba yangu. Hii point ilikuwa inaingia kwenye ubongo wa mwanamke moja kwa moja. Umeona hapo umemsimamisha njiani hivi, anapoendaga dukani pale umemsimamisha ndo unamuelekeza hizo issue. Muda unaisha anaenda, kesho unamsikizia pale pale, bahati mbaya anatumwa kaka yake. Unaona? Unakausha, unaagiza mtoto aende. Madogo hivi kuna madogo fulani kwaga wanatumwa akiwa wadogo aende kwa wadada. Hivi sijui vilikuwa vinawezaje vile. Hivi wale wakikuaga ndo wanakuaga washenga eh? Yaani sijui vilikuwa vinawezaje vinaenda vinaongea dada afu dada anakuja. Yaani mimi vilikuwa vinashangaza. Umeona basi anaenda yule dogo unamtuma, anaenda kule, bahati nzuri anakuta ile familia imepika makande. Dogo anakaribishwa, anaanza kula, anasahau ulichomwagiza. Umeona? Ukija kumuita siku nyingine anakuja dada amesahau. Kwani tuliongea nini? Dada mbona nilikuelekeza hivi na hivi. Nimesahau. Basi anakwambia basi ngoja nikafikirie. Sijui kwa anafikiria nini. Eh? Hivyo leo kwa anatoa majibu ya kufikiria, sio ndo wanasheria siku hizi. Kwa sababu walikuwa wana uwezo wa kumpembua mtu afu wanakubaliana. Na zile ndoa zilikuwa zinadumu sana. Umeona? Afu hata ukimwambia dada mimi nakupenda, yani ile neno kulitamka, yani lilikuwa lina nguvu sana. Lazima kwanza wote kugumizi.
Na ukitamka hilo neno unaondoka hapo mahali. Huwezi kustahimili kusema ukawepo hayo maeneo. We muongo ukifanya hivyo, umeona? Basi hizo ndoa ndio zilikuwa zinadumu sana. Tofauti ndio maana mimi hapa mimi na niko na mpenzi wangu. Yaani mpaka sasa hivi tuna miaka 2 na sina namba yake ya simu. Sitaki kabisa, nataka nifuate, nataka vile vitu natural, unajua. Sababu naona vinadumu sana. Sasa sina namba yake ya simu na wiki ijayo naenda kutoa posa. Yaani namba yake ya simu nitachukua labda tukipata mtoto wa kwanza. Na nitakuwa nampigia tu kwa ajili ya kumkumbusha peleke mtoto kliniki. Hivyo yani. Kwa sababu mimi nilivyomfuata nikamwambia, dada unajua mimi nakuelewa sana. Face to face ya. Yaani mimi unajua mimi kwetu Dodoma, Dodoma mimi nina mashamba ya zabibu. Yaani Dodoma hapa si nina kiwanja changu nishanunua. Yaani kiwanja changu iko karibu na Ikulu. Yaani kinapoishia Ikulu, kiwanja changu Ikulu hii hapa. Kwa hiyo tukijenga nyumba pale tunapanda na matembele. Tembele linatambaa mpaka kwenye mpaka Ikulu, eh? Hata ule unakuja shangazi zako anakuja kukutembelea, mwanetu yuko wapi? Anambia, mwanetu yuko hapo Ikulu anachuma matembele. Thank you guys.
Coming up after the break.
Kule huwezi enda kwa watu ukakuta kisu kiko nyumbani. Hata mama akitaka kupika bila mpigie jamaa. "Wewe, hiyo nileta kisu nipike." Yaani kisu jamaa kabla yake.
Mimi nacheka tu. Cheka tu. Nacheka tu.